Vipi huku? Yaani baadaye muandalie mamako huko chai, kazi kuingia ingia chumbani tu.
Sawa, hiyo sio shida. Nadhani ndani ya dakika 3 tu chai itakuwa tayari. Lakini na wewe ungefanya hima ili atakapomaliza kunywa chai umpeleke hospitali.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nimpeleke mamako hospitali? Eh? Kwa sababu wewe hujaona hospitali ya kumpeleka mamako. Kwani wewe Morogoro hapa ni mgeni?
Unamaanisha hutompeleka?
Hilo jibu.
Lakini nini sasa?
Nahitaji nyumba yangu ile aliochukua yule mwanamke wako Abu, urudishe uliponitoa. Nimechoka maisha haya.
Lakini wewe si unajua kilichotokea.
Utajua mwenyewe.
Mwanangu, mimi nimekuja kuwaona, nashukuru nimewakuta salama.
Naam mama. Sawa mamangu, huduma utapata, hilo halina shida kabisa. Lakini pia tunashukuru sana kuja kutuona.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Karibu.
Asante, tumefurahi kuona mwanangu.
Karibu. Karibu sana nyumbani.
Mimi nimeshakaribia.
Mama, mimi nadhani jiandae sasa ili niweze kupeleka hospitali.
Haya, asante baba.
Mama, nakuja.
Jamani, mmesikia habari za kuhusu Kidala?
Kafanya nini tena?
Kafanya nini? Yaani wewe humjui Kidala vizuri.
Ndio maana nimeuliza.
Yule binti ana kazi ya kubadilisha bwana kama nguo yake ya ndani.
Tena hapo hapo kwenye swala la mabwana, katembea na bwanangu mimi pale nilipo leo inaniuma tupatane, sababu ni yeye.
Ha?
Kazi.
Makubwa.
Alafu hapo hapo nimekumbuka. Nimekutana na mzee mmoja, ndevu zake sijui zina aina, sijui ni bleach ile. Alikuwa anamuulizia huyo huyo Kidala.
Mi sipo huko, ngojeni awasikie mwenyewe, sio hata mtamjibu nini.
Sasa nataka kusema atatufanya nini?
Sitaki maneno na watu mimi.
Tena mimi ndio hata simuogopi, namsubiri.
Jamani.
Upuuzi gani huu?
Mke wangu, haya si maji tu haya. Hey, yawezekana hata mama labda alikuwa hajajifuta miguu yake vizuri ndio ikawa hali kama hii. Na kama unavyofahamu tena mke wangu, wazazi wetu eh?
Wazazi wetu unanitusi. Yaani unaweza kufananisha wazazi wangu na mpuzi kama huyu?
Wewe unaongea nini wewe?
Hujasikia unajizima nani?
Ipo mwanamke unatutambua kweli? Unanielewa nakuuliza? Nini tena? Wewe hapana mama.
Unataka kufanya nini? Nini unataka kufanya?
Mama, yani hiki ni kiumbe cha ajabu sana. Ni kiumbe kisichokumbuka fadhila zangu hata kidogo.
Niache, nitajua cha kufanya. Mimi ni mtu mzima.
Lakini
Oya faza. Vipi hapo? Shikamoo.
Hapo jambo.
Jambo. Naona mzee wewe tozi sana mzee wangu. Yaani mzee nikikuangalia kwanza kuanzia juu, yaani nikishuka mpaka chini. Yaani mzee wewe tozi, yaani ni tu afu tozi. Au sio?
Hayo, sawa.
Sema nini mzee? Hapo nimeona umetoka kunyoa, maana ulikuwa na mindevu yako fulani, imekaa kama mkutano wa nzi yani kiaina. Nimeona umeenda kuinyoa nyoa kidogo, nimeona umekaa fresh. Ila mzee unatumaliza sana hapa mzee wangu.
Namaliza nini mimi wewe?
Unatumaliza sana mademu wa umu sasa hivi. Hata mimi wakiniona sasa hivi wananikimbia kidogo yani, ila mzee unawamaliza kiaina fulani hivi. Naona mzee da. Mzee naona mambo kinoma yani. Basi hata siri yako. Da. Hapo mzee kanisungu hapo kidogo.
Kama unakuwa uelewi.
Naona unaandaa maandalizi ya safari yako. Utakapokwenda na mimi nitakuwepo, la sivyo unirudishe kwenye nyumba yangu ama unirudishe uliponitoa.
Wewe safari yangu inakuhusu nini?
Usiniudhi.
mama. Mama. Binti Kidege. Mama. Binti Kidege. Mama.